Mtazamaji wangu wa chaneli hii ya Makota JR, kama kawaida naendelea kutoa maelezo juu ya option za betting. Leo kuna option nyingine ambayo watu kadhaa wanapata tabu, wanashindwa kuielewa hii option inamaanisha nini. Kwa hiyo leo nataka nifafanue hii option ila kila mmoja hawezi kuielewa hii option nini inahitaji. Mechi yangu ya mfano nachukulia hii hapa Glengyle pamoja na Dandenong City. Hii mechi naifungua. Baada ya kufungua, hapa chini kuna option, kuna hii option hapa inasema any team to score two or more goals. Alafu kuna hii ambayo inasema any team to score three or more goals in a row. Hapa chini kuna nyingine inasema home team to score two or more goals in a row. Hapa inasema nayo home team to score three or more goals in a row. Nyingine inasema away team to score two or more goals in a row, na ile inasema away team to score three or more goals in a row. Hizo lazima nizifanyaje? Hizi ambazo nimeziwekea nyota hapa lazima nizitolee maelezo, nizifafanue uweze kuzielewa nini kinahitajika kwenye hizi option ili uweze kuzibetia, maana utakuwa na beti wakati unaielewa hii option inahitaji nini. Nachukulia maelezo mfano hii ya kwanza, any team to score two or more goals in a row. Maana yake ni kwamba timu yoyote ipate goli mbili na zaidi, timu yoyote ipate goli mbili au zaidi bila timu pinzani kupata goli, yani kabla haijapata goli. Maana yake kwa mfano hii mechi yetu, huyu wa nyumbani tukichagua hapa yes, tunakubali kwamba huyu wa nyumbani atapata goli mbili na zaidi kabla timu ya ugenini haijapata goli. Sawa? Hapa kwenye yes tunakubali kwamba timu ya ugenini itapata goli mbili au zaidi kabla timu ya nyumbani haijapata goli. Na maana hapo kwa yoyote atakayepata goli mbili au zaidi inatakiwa apate goli mbili na kuendelea kabla timu mpinzani yake haijapata goli. Ndio maana ameambiwa timu yoyote, any team, timu yoyote ipate goli mbili na zaidi kabla timu pinzani haijapata goli. Ndio maana hapa tumekubali kwenye yes. Tukisema no, tukienda kwenye no tunakataa. Inavyotuambia timu yoyote ipate goli mbili na zaidi kabla timu pinzani haijapata goli. Hapa sisi tunakataa. Kukataa kwake na maana inatakiwa timu ya nyumbani ipate goli moja kabla haijapata goli la pili, basi timu ya ugenini iwe imepata goli na imechomoa, imekuwa 1-1. Ikisha 0-0, mimi hapa nimekisema no, nimewini. Ikisha 1-1 nimewini. Ikisha 2-1 au 1-2, yaani inatakiwa kabla huyu mtu hajapata goli la pili mwenzie amepata goli, itakuwa imewini. Ila tukisema tuchague yes hapa yes, na maana tunakubali inatakiwa timu mojawapo ipate goli mbili kwanza kabla pinzani hajarudisha goli hapo kwenye yes. Tunatoka tunakuja hapa chini kwenye any team to score 3 or more goals. Tukisema yes, timu yoyote ipate goli tatu kabla timu pinzani haijapata goli, tunakubali hapa yes. Na maana goli la kwanza kama nyumbani apate goli la kwanza, goli la pili na goli la tatu kwa mfululizo yafuatane kabla timu ya ugenini haijapata goli hata moja. Au timu ya ugenini ipate goli la kwanza, goli la pili, goli la tatu kabla timu ya nyumbani haijapata goli, hapo itakuwa imewini. Lakini ikitokea timu ya nyumbani imepata goli moja, goli la pili, kabla hajapata goli la tatu, maana ugenini akapata goli moja, hapo tuna lost. Tukisema timu ya ugenini apate goli la kwanza, goli la pili, kabla hajapata la tatu, lakini ya nyumbani akapata goli, hapo tumelost. Maana yake hapa inatakiwa tu yapatikane magoli matatu kwa mfululizo kabla timu pinzani haijapata goli. Ikifikia matatu, pinzani hata kama akija kupata goli wakati huyo kwanza tayari ashapata magoli matatu, hapa inakuwa imewini, sio shida tena. Tukija kwenye no, hapo tunakataa. Ina maana tunachokataa hapo kwamba kabla timu yoyote haijapata nafasi ya kupata magoli matatu, lazima mpinzani wake apate goli. Ina maana anaweza kupata goli la kwanza na goli la pili, wakiwa bado hajapata la tatu, mpinzani akipata goli moja hapo hapo, ukisema kwenye no unakataa kwamba haiwezekani kupata magoli matatu mfululizo kabla mpinzani hajapata goli, tunasema no, yani hiyo kitu isiwepo. Tunahama, tunakuja hapo tuchague kwenye home team to score two Or more goals in a row. Sasa hiki ndio kipengele ambacho watu wameshindwa kukielewa. Kuna hii sehemu ya 2 score au kuna 3 score. Hizi sehemu ndo ambazo watu kidogo zimewachanganya, maana kuna mtu anauliza, ashaniuliza hii inamaanisha nini, hakuielewa inamaanisha nini. Ninavyosema home team to score two or more goals in a row, yani timu ya nyumbani ipate nafasi ipate magoli mawili kabla timu ya ugenini haijapata goli. Ndio hii sehemu ya kwanza. Ili ni win hapa, maana hapa nikipiga yes nimekubali kwamba timu ya nyumbani itapata goli mbili mfululizo kabla ya ugenini haijapata goli, ndio maana nimekubali. Kwa hiyo ikipata 2-0 kwanza pap kwangu inatiki hata kabla mechi haijaisha. Nikisema no, ina maana mimi nakataa kwamba timu ya nyumbani hiyo kabla haijapata magoli mawili mfululizo, huyu wa ugenini ndo ameshapata goli, ndio ninachokitaka mimi hapa. Nikisema no tu kwamba wageni wa nyumbani akipata goli moja, basi ugenini anachomoa kabla wa nyumbani hajaongeza goli, basi ugenini anachomoa. Lakini hata kama ikaonekana ugenini huyu ameshinda 2-1, ndicho ninachokitaka mimi, kwa maana yake hapa inakuwa mimi nifanyaje, mechi imewini. Tunahamia kwenye goli tatu hapa. Timu ya nyumbani, nikisema yes, timu ya nyumbani inatakiwa ipate goli tatu na zaidi kabla timu ya ugenini haijapata goli hata moja. Yaani magoli matatu ambayo yameunganika yamefululiza, tap 1-0, ongeze hiyo 2-0, ongeza ongeze hiyo 3-0. Akipata mpaka kufikia 3-0 kabla hiyo ugenini hajapata goli, hapa mimi inakuwa imetiki. Nikisema yes. Nikisema no, manake kabla huyo timu ya nyumbani hajapata goli tatu kwa mfululizo, timu ya ugenini atakuwa ameshapata goli. Ikitokea wa nyumbani amepata goli la kwanza, kapata goli la pili, huyu wa ugenini anatakiwa achomoe kabla ya tatu hajapatikana, huyu inabidi wa ugenini apate goli moja. Ndio ninachokitaka hapa nikisema no. Lakini nikiacha tu akipata goli la kwanza, goli la pili, goli la tatu, hapo mimi niko tayari nishafeli, manake huyu wa nyumbani atakuwa amesha win kwenye hii option. Sawa. Tunakuja hapo kwenye mechi, kwenye timu ya ugenini. Away team to score two or more goals to score. Yaani away team, timu ya ugenini ipate goli mbili mfululizo au zaidi. Sawa, kabla timu ya nyumbani haijapata goli. Nikikubali hapa, na maana nakubali kwamba timu ya ugenini itapata goli mbili na zaidi kabla ya nyumbani hajapata goli. Akipata goli mbili tu timu ya ugenini, hapa kwenye yes mimi nakuwa inakubali. Ile ikitokea wakaanza kushinda huyu wa nyumbani goli moja sijui goli mbili, mimi hapa kwenye nikisema yes nimefeli, nimelosi. Kwa hiyo ninachotakiwa hapa timu ya ugenini tu ipate goli mbili kwanza. Ikishapata goli mbili bila, hapo mimi ndo nakuwa imetiki, na maana wao nyumbani atakuwa bado hajapata goli. Kwa hiyo lengo langu la kupata goli mbili timu ya ugenini ndio limetimia. Nikisema no, ina maana timu ya ugenini kabla haijapata goli mbili mfululizo, huyu wa nyumbani atapata goli. Ugenini akipata goli moja, basi wa nyumbani naye atapata goli kabla ugenini hajapata goli la pili. Ndio hapo kwenye no. Nashuka chini namalizia hapa sehemu ya tatu, sehemu ya goli tatu. Timu ya ugenini itapata goli tatu mfululizo kabla timu ya nyumbani haijapata goli. Nikichagua yes hizo odds tano, inakuwa nimekubali kwamba timu ya ugenini itapata nafasi ya kupata magoli matatu kwa mfululizo, goli 1-0, 2-0, 3-0 kwa mfululizo kabla timu ya nyumbani haijapata goli. Ila ikitokea wa ugenini amepata goli la kwanza, goli la pili, kabla hajapata la tatu, wa nyumbani akachomoa akapata naye goli, na kwa mimi nimelose. Yaani kinachotakiwa hapa magoli yale yafuatane, goli tatu zile kabla wa nyumbani hajapata goli. Na hata kama ikatokea wa ugenini amepata goli la kwanza pap, wa nyumbani naye akachomoa ikawa 1-1. Ila akapata nafasi ya kuongeza magoli huyu wa ugenini, akaongeza goli la kwanza, goli la pili, goli la tatu, goli la nne. Pale ikasoma 4-1, kwa maana kwamba amepata goli tatu mfululizo. Yaani alivyotoka kwenye 1-1 akapata goli tatu mfululizo kabla ya nyumbani hajachomoa, yani hajapata goli, hapa inakuwa imetiki. Yaani kinachotakiwa zipatikane goli zile tatu kwa mfululizo kabla hajapata. Hata kama ameshinda goli 10-5, sijui 10-7. Kwa hiyo inahakikisha hata kama ikawa mwanzo ilienda ikawa 7-7, lakini ugenini akapata goli tatu mfululizo, la 8 na 9 na la 10 kabla huwa nyumbani hajapata goli.
Hapa mimi nakuwa nimewini. Ndicho kitu ambacho kinatakiwa hapa. Yapatikane magoli matatu kwa mfululizo kabla mpinzani hajapata goli. Na maana hii timu ya ugenini ipate goli tatu mfululizo kabla timu ya nyumbani haijapata goli. Ndicho kinachotakiwa hapo. Nikisema no, maana yake nakataa. Inavyoniambia timu ya ugenini ipate goli tatu mfululizo kabla timu ya nyumbani haijapata goli, mimi nakataa. Nikienda kwenye no hapa, ina maana ninachosema mimi, kabla hajatimiza goli tatu ugenini, basi wa nyumbani atakuwa ameshapata goli. Hawezi kupata goli tatu mfululizo kabla nyumbani hajapata goli. Ndio maana ya hii option. Kwa hiyo leo nimetaka kukuelezea tu hii option ya away team to score pamoja na home team to score pamoja na any team to score ambazo ni hizi. Hii away team to score goli tatu, away team to score goli mbili, hii home team to score goli tatu, home team to score goli mbili, hii any team to score goli tatu na hii any team to score goli mbili. Nimetaka kukufanulia hizi option uweze kuzielewa. Kama hujaelewa unaweza ukarudi tena hii video kuitazama ili uweze kunielewa, lakini kama bado hujaelewa zaidi unaweza ukanicheck hapo, ukaandika kwenye comment bwana, kuna kitu bado hujakielewa, mimi nitakusaidia kuelewesha. Lakini leo lengo kuu ni kukuelezea hii option ya home team to score pamoja na away team to score na any team to score. Hii maana yake ni kwa hivyo kwamba mpinzani apate goli za mfululizo kabla mpinzani mwenzie hajapata goli, ndio tafsiri ya hii option. Hii option inapatikana kwenye kampuni ya Sportybet. Betpawa nimeitafuta bado sijaiona, lakini Sportybet ndio ipo na ni option ambayo inawezekana. Yaani ukiwa na mtaji ukibetia kwenye hii option kwenye kama hii goli tatu kwamba home team goli tatu au hiyo inaniambia any team goli tatu, hii inawezekana. Inawezekana vizuri tu. Kwa hiyo ni wewe tu na mtaji wako utakavyoona, utakavyoamua jinsi gani utaweza kuwekeza kwenye betting kupitia hii option. So thank you. Nashukuru sana wadau wangu kwa kuweza kunisupport katika kila jambo ambalo nalifanya kwenye channel hii ya Makota JR. Tukutane kwenye video nyingine.